Huwa nafundisha kwenye nguvu ya Mungu kwamba tabia ya nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu nitakutajia chache, inatofautiana, na hii ndio watu wataki kusikia. Nguvu ya Mungu inatofautiana kati ya mtu hadi mtu. Nguvu ya Mungu. Na kama unadhani unaweza kupambana na jaribu langu, au kama mimi naweza kudhani naweza kupambana na jaribu la mtumishi mwingine, nakosea sana. Nguvu ya Mungu inatofautiana. Unaweza kusoma maandiko mengi, Biblia inasema kila mtu hujaribiwa kwa kadri. Neno kadri, kipimo, neno kadri, a measure. Kila mtu anajaribiwa kwa kadri ya kipimo cha imani. So mambo ya Mungu yana vipimo. Imani yako tofauti na mwingine, nguvu yako tofauti na mwingine, uelewa wako tofauti na mwingine, maarifa yako tofauti na mwingine. Kuna kadri. Na nguvu ya Mungu nimesema inatofautiana kati ya mtu mmoja au mwingine. Lakini nguvu ya Mungu ina tabia nyingine, inaweza kuongezeka au kupungua. Hiyo hiyo ndani yako. Maana anasema ya kwamba mtu akizimia wakati wa taabu, basi nguvu yake, japo Biblia ya Kiswahili inasema neno chache, lakini sio Kiswahili halisi, kwa sababu ukisema chache maana yake inahesabika. Walipaswa kutumia neno ni kidogo. Mtu akizimia siku ya taabu, maana anasema nguvu zake ni kidogo, au nguvu yake ni kidogo. Sasa kumbe mtu anaweza akawa na nguvu kidogo, mwingine akawa na nguvu nyingi, lakini hiyo hiyo nguvu inapungua. Yesu Kristo wakati anaomba katika bustani, Biblia inasema aliishiwa nguvu. Yesu sio mtume wala nabii, aliishiwa nguvu. Malaika kutoka mbinguni akaja akafanya, akamtia nguvu. Maana yake neno kumtia, akamuongezea. So nguvu inaweza kupungua au ikaongezeka. Yesu mwenyewe anasema leo kuguswa na mwanamke yule mwenye damu, akasema kuna mtu amenigusa kwa maana nguvu zimenitoka. Neno kutoka maana yake zimepungua. Ukitoa kitu maana yake kimepungua, ume minus. So nguvu inaweza kupungua kulingana na unavyotumika, kulingana na majaribu unayokutana nayo. Hizo ni tabia za nguvu ya Mungu. Lakini tabia nyingine ya nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inahamishika. Unaweza kuihamisha kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Inahamishika. Biblia inasema Joshua alionekana mwenye hekima kwa sababu Musa alikuwa ameweka mikono juu yake. Maandiko anasema, anamwambia Timotheo, usiache kuitumia karama uliopewa ambao ulipokea kwa unabii wangu na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Iliingiaje mle ndani? So nguvu ya Mungu inaweza kuhama. Sema nguvu ya Mungu inahama kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Lakini ile nguvu inayohama haikaagi sana, unatakiwa uichochee. Kwa sababu ile nguvu inaitwa, tunaitaka katika masomo ya impartation. Ukiwa imparted na nguvu ya Mungu huwa haikai. Ile inatakiwa kuchochewa. Ndio nasema usiache kuichochea karama ile ndani mwako uliyopokea kwa unabii na kwa kuwekewa mikono wazee. So usipochochea inaondoka. Yesu Kristo siku moja leo kuwavuvia wanafunzi wake akasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Aliwavuvia, lakini hii haikuwafanya Roho Mtakatifu alipokuja wasijazwe. Kwa uvuvio ni wa muda tu. Hapa mtu anaweza kukuvuvia, nikakuita hapa, nikakushika macho, nikakwambia angalia, ukaona kitu. Sasa nenda angalia kesho, utaona mgomba. Naweza kukushika pa. Ehe, unaona nini? Ah, naona juu yule dada kama kuna nani? Kuna chungu. Nikamwambia yes, yes. Nenda muombe pa pepo. Ah! Na kesho sasa mtu anakuja. Ile nguvu inatokea kwa uvuvi. Umeitoa wapi apostle? Ndo alipewa nani? Gehazi. Elisha akamwomba Mungu akasema mfungue macho. Akamfungua macho Gehazi, akaona kilima naongea na watu hapa. Akaona kilima kimejaa farasi na kimejaa magari ya nini? Ya moto. Hakuona kesho tena. So ile nguvu inahamishika, lakini na tahadhari yake. Inakaa kwa muda, unatakiwa uichochee. Hello? Nimesema ziko 10, lakini ya mwisho ambayo inahusiana na mambo nataka kufanya leo, nguvu ya Mungu ina kawaida ya kukaa eneo fulani au kwenye vitu. Ni tabia ya nguvu ya Mungu. Sasa hii kitu watu I don't know kwa nini tunagombana kama watumishi. Very simple. Nguvu ya Mungu inaweza kukaa kwenye eneo vitu. Tangu Agano la Kale kuna ushahidi mpaka Agano Jipya. Mnakumbuka habari za Elisha? Mnakumbuka alivyokufa? Mifupa yake ikafanya. Kilichofanya ni kwamba nguvu ya Mungu ina kawaida ya kukaa sehemu au katika vitu, inakaa. Na ndio maana wachawi au washirikina huwa hawana jipya, wanaiga vitu vya kibiblia ile wanavifanya katika giza. Ndio maana kukupa kitu wakakileta ofisini kwako kikakuaffect, kwa sababu wanajua nguvu inasafiri kwenye vitu. Uh-oh. Musa, mnakumbuka leo kupewa fimbo? Nguvu ya Mungu iliyoko kwenye nini? Kwenye fimbo. Tunaelewana? Nguvu ya Mungu inaweza kutoka ka sehemu. Unanielewa?
Inaweza kutoka ikakaa kwenye viatu vyako, inaweza ikana. Sasa shida inakuja. Sisi tusipokuwa na adabu, tusipokuwa na nini? Tunaweza tukatumia kigezo hicho cha nguvu za Mungu kwa katika vitu kufanya vitu vya kudhalilisha. Kwa mtu njoo lambe soli yangu. Umegundua tunapoleta shida. So tunawafanya watu wengine wanaongea kwa ujumla kwamba huo ni upotofu. Lakini natakiwa tuangalie, tuwaweke katika magrupu mawili ya watu kwamba wapo wanaotumia hicho kigezo kukosa adabu. Unanipata? Unanielewa? Sasa kuna vitu vingine vya aibu sasa kuviongea hapa, lakini watu wanatumia hicho kigezo kufanya vitu vingine havifai. Mtu anakuambia nguvu ya Mungu, kwa hiyo anabidi aagize kanisani, naomba mlete nguo za ndani. Nafikiri mshaona pia. Kwa nguo za ndani zinaletwa hapa. Ukivaa unapokea mimba kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Nguvu ya Mungu inaweza kukaa kweli kwenye nguo ya ndani, lakini sasa tuje katika heshima kila siku. Unahitaji nguo ya ndani kanisani. So umeelewa kwamba nguvu ya Mungu inaweza kukaa katika vitu, lakini jinsi ya kutumia, you have to be very careful. Now listen. Leo nimewaagizeni chumvi, na maana kwa nini nimeagiza chumvi? Huwa kuna matumizi ya chumvi kibiblia yapatayo 13 ambayo nayajua mimi, huenda kuna zaidi. Leo nataka nitumie matumizi ya aina moja, kuna jambo Mungu ameniagiza kufanya. Unavyoitikia sasa. Unavyoitikia sasa. Sikusikii wala sioni mkono wako. Sikusikii wala sioni mkono wako. Ulituma neno na hilo neno ufanye utuponye na kutuondoa katika nini? Neno linatumwa na kitu kinachotumwa kinatakiwa kikakae sehemu. Kwa hiyo unaweza kulituma neno kaenda kwenye kitu. Na viumbe hai na visivyo hai vinaitikia sauti ya Mungu. Wanisikie. Viumbe hai na visivyo hai vinaitikia nini? Kwa mfano, Yesu alienda kwenye mti akamwambiaje? Tangu leo yasipatikane matunda. Mti ukafanyaje? Je, angeuambia ule mti tangu leo anayepita hapa mwangushie tunda? Kwa hiyo ungeshangaa ukipita pale, nani kanipiga? Yesu kawaambia, listen, vitu vyote vinaitikia sauti ya Mungu. Viumbe vyote vinaitikia sauti ya Mungu. Na nguo zako zakiwa ziitikia sauti ya Mungu. Unapoamka unaweza kuiambia viatu vyako nguo kwamba popote nitakapoenda favor, unaviambia na vinasikiliza. Problem sisi hatuamuru. Sisi tunaamuru viumbe, tunaamuru uumbaji, tunaamuru kila kitu. Kusema ninaweza kutumia chumvi au maji, haina usikia, ameacha kutumia jina la Yesu. Jina la Yesu limeacha kutumika hao. Isipokuwa ni namna gani naweza kufikisha ule ujumbe. Unanielewa? Hapo watu wetu mna nyumba na watu mnaishi na vitu vya ajabu kwenye nyumba, nitaeleza baadaye. Siwezi kuzunguka kila nyumba, lakini naweza kutuma kitu kikaja. Is possible. Ninapotuma kwa jina la Yesu sijaliacha. Akanisikiliza, bado niko na story na mkorea wangu. Akanisikiliza, akaniambia Mtalemwa, lakini Nikampa mfano wa mwisho, huu ndo ulimmaliza. Nikamwambia, unaamini sakramenti au Holy Communion ni mapenzi ya Mungu? Akasema of course. Nikamwambia kama unaamini sakramenti ni mwili wa Kristo na ni ushirika mtakatifu, je, ule mkate unawakilisha nini? Akasema mwili wa Yesu. Ile divai au kile kinywaji kinawakilisha nini? Akasema damu ya Yesu. Nikamwambia damu ya Yesu tangu lini ikawa nini? Nini ile mnaita? Na damu na mwili wa Yesu ukawa ni lini ukawa nini? Akasema si kiwakilishi tu. Nikasema ishia hapo hapo. Ishia. Nikasema na sisi tunaweza kutumia kitu kikakuwakilisha kule uliko. So Yesu amekaa mbinguni tukila mkate eti ni yeye. Maana Biblia inasema ule mkate mlao ni mwili wangu, na kikombe cha damu cha agano jipya mkinywacho ni damu yangu. Kwa mimi kinywa hapa imepita huko kwenye viwanda vingine hivyo, watu hawajaokoka, viwanda vingine vya ajabu. Yesu anasema ni damu yake. Kwa hiyo nikinywa divai damu yako. Nikila huo mkate ambao aliotengeneza mama Kai hajaokoka ni mwili wako. Hey, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo tukila tunakukumbuka wewe. Kwa hiyo ule mkate nikiuona ni wewe. So tunaweza kuchukua vitu vikamwakilisha mtu, unanielewa hapa? So unapoenda sehemu unakuwa umeenda na ile power na ile nguvu ya yule aliyenena. So Yesu aliponena mkate ni wake, mpaka leo ni wake. So leo nikiombea chumvi nikasema in the mighty name of Jesus, ile chumvi utakapoipeleka, neno hili unalolitamka linawakilisha mimi niliko. Pepo Mle ndani, nguvu ya giza mle ndani, uchawi mle ndani, utamwona mtumishi wa Mungu amesimama pale. Ndio maana utasikia mapepo mengine anasema, leo umekuja na mtu wakati umekuja na kitu. Unashangaa. Kitu kinamaanisha. Maana anasema nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo zilienda kuponya nini? Na pepo akapiga kelele. Walikuwa wanamuona Paulo. Na wakapiga kelele, Paulo tunamjua na Yesu. So Yesu anayetamkwa in the name of Jesus anatokea. Na Paulo aliyetuma na yeye anatokea. Alafu ana confess, Paulo tunamjua na Yesu. Imagine kitambaa. So tunapoombeaga hivi vitu watu hawaelewi, anaenda kama kitambaa. Ukienda na mentality kitambaa itakuwa kitambaa. Ukienda mentality kwamba ni nguvu ya mtumishi na mtumishi naenda naye, utaenda naye. Are you ready? Are you ready? Problem tunakalili kwenye dini zetu. Mimi mchungaji wangu alisema hivi. Wewe Biblia inasema hivi. Listen, tuliona ule ushuhuda wa yule mama. I don't know, nataka nianzie pale. Mungu anataka kufichua vitu vingi vilivyofichwa kwenye majumba yenu. Niliwaagiza kufunga na kuomba, wengine si mlikula. Sasa kurudia hilo. Yule mama nilisema mkitoka ibadani msile. Wangapi hawakula? Mlifunga? Kweli. Nilisema msile msinywe, tuombe. Yule mama anaomba sebleni, nyumba yake. Nyumba yake, imagine. Yule mama anaomba sebleni. Roho wa Mungu anamwambia nenda kwenye kabati fungua. Na ile sauti ikawa kwa nguvu inamwambia nenda kwenye kabati. Sasa hajui why aende kwenye kabati. Nyumba yake. Ameingia kwenye kabati akakuta mnyama, I don't know kama wana picha hawa. Akakuta mnyama wa ajabu kwenye nyumba yake. Kabatini. Aliingiaje hajui. Kabati iliyofungwa. Na alipomkuta mnyama, cha kushangaza akapiga kelele akamuita mtu. I don't know kama jirani mwanaume, kwa sababu ni mama tu. Jirani akaja akampiga huyo mnyama. Lakini yule jirani akaenda kumuuliza yule mama, huyu si mnyama wako? Akamwambia una maana gani mnyama wangu? Ananiambia nimemkuta na kufuli kwenye shingo. Alafu unaposhika hivi unaona kama unamshika yeye. Jamani, watu wengi wanafikiri kwamba huyo kufuli aliuawa na wewe mwanaume, lakini katika hali ya kawaida angekuwa ameuawa kwa huyo kufuli, damu ingetoka wapi? Sasa angalia damu inakotokea, which means alipigwa kule kwenye kichwa kule. Sasa yule akasema, mama, mambo yako bwana. Malizana nayo bwana, kufuli gani? Kwa akafikiri mama ni mshirikina, ni mshirika. Lakini akajiuliza kama ni mshirikina mbona ameniita? Akaanza kumuuliza mimi sijui chochote. Sasa imagine unaishi kwenye maisha wamekuja kichawi, wamekufunga vile. Sijui kama unanisikiliza hapa. Maana kuna watu wengine they don't trust us tunapoongea mambo kama hawatuamini, hawa believe. Kuna watu wamepoteza trust na sisi kwa sababu wanaona kama tuko kichawi sana. Lakini hivi vitu vikitokea watu wanajua ya ni kweli. Hebu angalia hiyo kufuli. Hii haihitaji ufumbuzi wa kinabii, inahitaji tu uelewe kwamba ulikuwa umefunga. Na tujue kama mnyama angekufa ndo angekufa nyumba nzima, we don't know. Ndio unasikiaga tu nyumba nzima imeungua moto. Tunafanya uchunguzi, chanzo hakijulikani. Listen, haya mambo hayatokei bahati mbaya mama kaya hii. Haya mambo ni planned kutoka kuzimu. Piga kelele wafichuliwe! Mkono hivi wafichuliwe! Piga kelele fichua! Fichua! Kwa jina la Yesu! Fichua! Uchawi wote fichuka! Sio kitu cha kawaida. Leo nataka tufanye hii ya chumvi, nataka iwe zaidi kuliko zote. Ni hivi, hata kama ni ofisini, utashangaa chura anatoka kwenye mwili wa mtu kama mtu anakuloga. Somebody shout fire! Kama kuna chura, kama nimemuona mtu kwenye ofisi fulani, kila pepo anakalia promotion, kila pepo anakalia karia yako, pia kila fichuka. Aya, hiyo haitoshi. Mnakumbuka hiyo nyoka? Kuwa nyoka kwenye nyumba sio kitu cha ajabu, lakini alipokutwa hebu simama ueleze nyoka alivyokuwa. Nataka tu niwakumbushe, mjue msomo mnapuzia mambo. Huyo alikuta nyoka nyumbani kwa kukuta nyoka hata angepita hapa ni kitu cha kawaida, sababu kuna mapori bwana. Hakuna kitu cha ajabu. Na walipomkuta sasa.
Alikuwa wapi? Nakupata.
Ilikuwa nimemuita fundi kwa ajili ya kubadilisha taa, ilikuwa inakaa kama inazimika. Kwa hiyo fundi alivyokuja alikuwa anafungua ile tube light, ilikuwa imefungwa kabisa, ni tube light kubwa.
Unaongea taratibu, unaongeza sauti mtumishi.
Ilikuwa ni tube light kubwa, haina sehemu ya kitu kupita. Kwa hiyo nyoka alikuwepo ndani ya ile tube light. Alipopita tulikuwa tujui amepitia wapi. Kwa hiyo fundi akagoma kutengeneza taa, akasema sijawahi kukuta kitu kama hichi, kwa sababu cha kwanza alichokikuta alikuta gamba la nyoka. Yaani anaanza kufungua gamba likawa linatokeza kubwa sana la nyoka mkubwa sana linadondoka. Akanipigia simu nikiwa kazini, akaniambia kwenye hii taa yako unashindwa kufungua, kuna gamba la nyoka. Nikamwambia basi nisaidie kufungua kwa sababu hakuna mwanaume hapo mwingine kuweza kufungua. Akaendelea kufungua, akakutana na nyoka ndani ya ile tube light. Kwa hiyo akaiacha. Akasema sijawahi kukutana na kitu kama hichi, kwa hiyo sijui ni kitu gani, lakini nashindwa kufungua tube light na pia mimi mwenyewe naogopa.
Okay.
Na pia tukakuta pia jamii ya kenge akiwa anaelekea, yani yuko kwenye mlango wa chumbani kwangu. Ni alikuwa kenge mkubwa ambaye hatukujua aliingiaje. Kila mtu aliyeingia kumpiga ilishindikana, mpaka tukatafuta wa vijana wanaotengeneza bodaboda ndio walikuja kumuua.
Now tuanzie nyoka. Nakumbuka kwenye nyumba yake aliutoa uwani pale kabla tujajenga kanisa lile la Kimara. So kuna kanisa letu dogo la Kimara, tulikuwa tunasalia kwake. Sasa wakati umenialika nikahubiri pale, nilipotoka ndio ile nyoka akadhihirika pale. Listen, hakuna kitakachofichwa. Kwenye taa, hivi kwenye taa iliyofungwa nyoka anaingiaje mle ndani? Hilo ndo gamba au nyoka mwenyewe?
Hilo lilikuwa ni gamba.
Hilo ni gamba.
Kenge ndo alitokea chumbani.
Unakolala wewe kenge.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mama alitokea unakolala.
Tulimkuta mlangoni, mlango wa chumbani kwangu.
Huyu ni kenge kweli, mbona tofauti? Eti watumishi wa Mungu, kenge suiwe kama hizo zingine. Huyu ni kenge. Mimi hata kanisani siendi. Maisha yangu safi. Maisha yako safi eh? Hakuna maisha safi, ni kenge safi. Na nikifanya leo nimekuja nimejiandaa, niko vizuri, hamjui tu. Yesu yuko nami hapa. Mungu ameja niko nami hapa. Na uwepo wa Baba yetu uko nasi hapa.
Yes.
Listen, nataka niongee usijisikie vibaya. Wengi ni vipofu. Na mnadhani mko sawa kwa kuimba pambio, kwa kunena kwa lugha, mnalogeka sana tu. So unapofundisha hivi tunavielewa. Maisha yangu mimi siwezi kumaliza mwezi bila vita ya kiroho. Lazima niwatandike. Lazima niwapige kwa sababu najua wapo. Lazima niwapige. Na hatujapewa ulimwengu wa kustarehe. Hakuna siku ya kustarehe na kushangaa sana. Hii ni dunia. Vita ni vita mura. Hii ni dunia. Mwambie mwenzako hii ni dunia. Kwa nini unakaa bila kufight? Hiyo ndoa yako itakaa. Hiyo kazi yako itakaa. Hiyo huduma yako itakaa. Tamwacha Yesu. Unaishi dunia, you don't fight. Wewe unaishi tu, unaenda tu. Watu wanakupenda, hiyo kazi unafikiri wanakupenda, hicho cheo wanakupenda. Unaishi tu. Hiyo elimu yako unafikiri wanafurahia. Hilo gari ulionunua, hiyo nyumba uliojenga unafikiri wanafurahia. Unaishi tu. Haya, endelea. Lazima upange muda ambao ukijisikia, na lazima uwe unasikiza Roho Mtakatifu akikwambia usiombe. Kuna kipindi utaomba shukrani, kuna kipindi utamwabudu tu Mungu, lakini kuna kipindi ni vita na usiombe kingine vita, hata kama hujui unapigana nini, piga tu. Listen. Wakristo, ukianza kusensi vitu usilale. Ukianza kusensi vitu, kuwa aggressive. Usile. Sasa kuna watu wanasema nahisi vita, nahisi, afu nalala. Wewe uko serious na maisha yako, unahisi vita unalala. Nahisi vita afu anakula. Nahisi yesi kama kwa mbali, lakini kama haijafika. Akilala dakika 5 haziishi. Wanashaniga.